Alipotupa mwimbaji ndiyo tena anatoa sifa hapa, anauliza kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Sasa shetani anaumia. Ndio maana wafika tu sehemu nyingine, yaani waimbaji wanakulana kama nini? Yaani roho ya Uza iko ndani yao, yaani wanazuia. Haleluya.
Amen.
Sasa ziko hizi roho. Uza anazuia msafara. Mungu alipomwona hasira yake ikawaka kwa huyu kiongozi, hasira ikawaka. Na waimbaji mwe makini, wako wenye roho za Uza, anakuja na kupandikizia maroho yanakuua. Rudi hapo tu uone Mungu alichokifanya.
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza,
Hasira ya Bwana ikafanyaje?
ikawaka juu ya Uza,
Ikawaka juu ya Uza. Halafu nini?
naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Akafa. Yaani hakuchomoka kwa ile madhabahu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakufanyaje?
Kuchomoka.
Hakuchomoka. Unaweza ukashangaa unafanya makosa mbele ya Mungu, unasema watu vibaya, unatukana watu vibaya. Unaweza ukaona siku moja kuna mtu mmoja alikuwaga anaimba, lakini waliona tu anazunguka hapo kisha watasema watu watasema mengi, kumbe ni madhambi yake mtu. Kwa hiyo unaposimama madhabahuni, hakikisha roho yako, yaani unapopata sehemu, hakikisha roho yako unatembea pamoja na nani? Na Mungu. Hapa ni sehemu ambapo Mungu anasimama na watu wake. Sisi unapopewa, kwa mfano kwenye Biblia, sawa? Viongozi ni wangapi hapa? Mbona hamnyoshi mikono? Kwa hiyo nyie sio viongozi, sio mashemasi. Viongozi ni hawa tu. Yaani huruhusiwi kama utoe fungu la kumi kuja hapa kushika maiki, unakufa mapema. Huruhusiwi. Mchungaji hakujui, mimi sikujui, lakini tengeneza kifo tu cha kwako. Maana kuna roho itakuja kulizuia kanisa. Sasa Mungu anajua kanisa hili ni alimeiwa kwa damu, ila afanye haraka akuondoe wewe Uza, safari iendelee. Haleluya. Ila kuondoa safari fanyeje? Na kukondoa atakuondoaje? Sikiliza. Haruna kuna sema alikosea. Mungu akamwambia Musa hivi, toka nenda mlimani pamoja na Haruna, nina jambo la kukwambia. Mwambie atoke na kijana wake mwingine. Wakapanda kwenda mlimani. Walipofika kwenye mlima kule, Mungu akamwambia Musa, muvue kanzu yake, muvalishe huyo. Akafanya hivyo. Akasema Haruna muda wake wa kufa umefika, sababu mahali alikofikia hawezi kuliendesha kanisa pamoja na wewe. Kwa hiyo lazima afe, ainuke mtu mwingine. Haruna hakujua hiyo ngwara alipigwa na nani. Waliona tu anaanguka pu chini, mtu amekauka. Musa analeta taarifa kwa wana wa Israeli wanaomboleza siku 30. Muulize mwenzako, unasoma mangapi kwenye madhabahu ya Bwana? Muulize unasoma mangapi? Amesema yaani ni aibu usimame hapa. Ni mfano lakini samahani walikuwa mmesimama hapa mjisikie vizuri. Halafu hujua hata kutoa fungu la kumi, unasimama hapo. Wewe ni Uza. Unatengeneza kifo cha baadaye. Acha aliye na uwezo wa kusoma fanyeje? Asema maana yake anapoendesha kuna vitu watapokea kwake. Na kuna roho watapokea kwake. Kuna watu wanapandikiza roho makanisani, wanapandikiza chuki. Mheshimiwa amesema hivi, hata ile tarehe 29 watu ambao hawana hatia walipandikiziwa roho. Mwende mjirunde huko kwa barabarani nini nini na nini. Kwa kuwa mmepandikiziwa roho hamufi.
Mnakufa kweli.
Halafu dhambi ni kwa nani? Kuna anasema kwamba kuna damu nyingine itakaa kwenye kichwa chako. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni lazima kufika mahala unabadilika. Unapotumikia Mungu ufanyaje? Ubadilike, usiwe na maneno mabaya. Madhabahu huwezi ukabarikiwa. Huwezi ukabarikiwa. Na Mungu akikufungua moyo wako, tayari imani yako anaijaza matendo. Amen. Amejaza nini? Matendo. Ndio maana nasikia imani na matendo. Kanisa la mitume lilikuwa linaongezeka katika imani na nini? Na matendo. Leo tuna watu wana imani wananena kwa lugha shuri ya shanda la makuya mama hole la la la. Mwambie sasa kununua sipika. Hawezi. Ananena kwa lugha mpaka unakuta na machozi yanatoka. Nenda kwenye matendo.
Matendo sasa.
Makatibu wa kanisa, katibu wa kanisa nani? Tuka. Wanasiri hao. Wanajua tangu mwaka jana kuna mtu hajatoa fungu la 10 mpaka leo, ila ananena kwa lugha. Muulize huyu anaenda mbinguni. Alafu makatibu muwe mnasaidia watu, kuna ambao hawaendi mbinguni kabisa. Wanahitaji watu wabarikiwe, tuwe na kanisa lenye nguvu, tuwe na watu wanaomjua Mungu, watu wanaotembea na Mungu, watu waliojaa matendo mema, watu wenye nguvu. Kuna mtu mwingine anasema siwezi kutoa hata shilingi 5,000 yangu nikawapa neema, na hawapi kweli, ila na yeye hatapewa sababu ana roho ya usa.
Ndio.
Apandacho mtu atavuna kesho.
Kile kile.
Usipovuna na mtoto wako atavuna uovu wako.
Kabisa kabisa.
Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mtu anachopanda anafanyaje? Anavuna. Unapanda mabaya utavuna nini? Mabaya. Ukipanda mema utavuna mema. Usiseme watu vibaya.
Ndio.
Haleluya. Sema fanya vitu vizuri. Amen. Unajua nini? Sema eh? Kuna mstari hapa nakupa, alafu utasoma mwenyewe hapa kwenye Waibrania. Acha nikuonyeshe matendo mema. Tenda mema, wala usiseme watu vibaya.
Ndio.
Uza alizuia kazi ya Mungu. Amen. Haya, mwenye asali nani? Usiseme watu vibaya.
Kabisa.
Usiseme watumishi wa Mungu vibaya, usiseme mwimbaji mwenzako vibaya, usiseme wachungaji vibaya, usiseme wachungaji vibaya, hata watumishi wa serikali waseme vibaya. Waulize waliosemaga vibaya. Mungu aliwaambia hivi, nitawapa roho ili wakamchague mtu mmoja. Aliitwa Sauli. Sauli hakuwaga ni chaguo la Mungu, hapana. Aliwaletea ili kusudi awatese mpaka wakumbuke.
Ndio.
Siku moja mtawapata hata wasioenda kanisani. 7 mstari wa 9 na wa 10. Wakina Uza na haleluya. Soma hapo. Msomaji wewe. Wala hajapekua hata kupekua. Tumishi hapa tuko tunamaliza. Haleluya. Yaani unajua kuna vitu vya madhabahuni ili ubarikiwe. Amen. Tumejifunza mambo mengi. Ili ufanyeje? Ubarikiwe. Jua pia na kumbariki mwenzako.
Ndio.
Jua pia na kukaa kwenye madhabahu Mungu anahitaji nini. Sawa. Jua kwamba kwa nini unaenda mbele. Mungu ila kuinua kuweka kwenye viwango vya juu, lazima ukubali kwenda katika viwango vya nini? Vya juu. Imani yako ipande na matendo yako yafanyaje? Yapande. Amen. Alafu roho ya kitimanyongo. Wasubi wapo? Mimi ni Msubi na mwingine nani? Kwa Kisubi wanasema yani abasubi tibenderana. Na Msubi kutoa fungu la 10. Msubi ni yule aliyeangukiwa Roho Mtakatifu. Msubi Kama mimi hapa, huo umejazwa Roho Mimi nimejazwa Roho Mtakatifu, ninatoa fungu la kumi.
Takatifu.
Hata ukiuliza makao makuu. Lakini ambayo hajaangukiwa ana roho mbaya. Ila kama umeokoka, roho ya Uza ikatoka, kazi ya Mungu utaisapoti iende wapi? Iende mbele. Yaani msudi hata kama ni kwenye sherehe unaweza kumpa kadi akakunyima na hela. Na wakiokoka hayo maroho wanakuja nayo. Wewe ulishaona msubi anatoa limbuko kanisa? Ni yule aliyejazwa Roho Mtakatifu, alishabadilishwa na Mungu, anakuja madhabahuni anasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Sasa kuna maroho. Amen. Sikiliza, sehemu waliko wasubi hawaongezeki, wanaendelea kuisha. Na mimi ni msubi ba. Sio kama sio tena, ni msubi kabisa. Kwa nini wanaishi? Hawasapotiani. Yaani hawajui kusapoti. Msubi kama msubi, ukiona msubi mwenzetu kama huyu anagombea, unamnyima kura. Unaenda ni mtu kwa eli nyamahanga etiteko kama. Hizo ni roho. Sasa hizo roho zikitoka, yani tutasapotiana. Ukiona mwenzako anachechemea, unamtia nini? Unamuinua. Roho ya Uza inatoka ya kuzuia.
Amen.
Mungu anakubariki.
Amen.
Mungu anakuinua sababu ile roho imefanyaje? Imetoka. Sikia kwambia mtumishi wa Mungu, msubi hakupi fungu la kumi. Talikuwa 50,000 talizikuwa. Barikiwe sana. Soma hapo. Ili
Waebrania sura ya 7 mstari wa 9 na 10.
Sikiliza sasa.
Biblia inasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi.
Sawa, Mungu akubariki.
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Barikiwa. Unaona hapo Melkisedeki, ukisoma hiyo Waebrania unamwona Ibrahimu anapeleka fungu la nini?
La kumi.
La kumi la vitu vyake kwa Melkisedeki. Sawa? Sasa alipopeleka fungu la kumi kwa Melkisedeki, Melkisedeki akapokea, sawa? Ibrahimu tayari Lawi hajafikiria kuzaliwa. Lawi hajafikiria fanyaje? Kuzaliwa, lakini Lawi akapokea fungu la nini? La kumi, ambayo alikuwa bado yuko kwenye viuno vyake, yani wajukuu wake. Unaona? Sasa alipokuja kuzaliwa Lawi, Lawi akazaliwa, si ndio? Tayari kuna neema ya Ibrahimu ya utoaji imemuinua Lawi ambayo tayari akawa mtumishi wa Mungu. Lakini kwa Lawi tayari akatokea nani? Musa. Musa ametoka kwenye ukoo wa nani? Wa Lawi, ambayo umebarikiwa na nani? Na Mungu. Unaona anakuwa ni mtumishi wa Mungu. Anaanza kuwatumikia watu. Musa anakuwa nabii wa kwanza kwa njia ya utoaji. Sasa mtu mwingine hawezi akatoa mpaka anaoa na kizazi chake, maana kizazi chake kitakuja kukataliwa na watu wote. Sababu nini? Yaani mtu unayemchukia leo umepanda mbegu ya kesho. Mtu unayemwona hastahili, basi umepanda. Mungu akikusalimisha kuna roho, lakini Mungu akiona, unajua kuna vitu, kuna kifo cha kiroho kama vitu vitatu. Moja, unaweza ukafa kiroho. Mbili, panaweza pakafa uchumi wako. Tatu, unaweza ukaua kila unachokifanya kimekufa. Huwezi wala ukafuga na mbuzi kaka. Fuatilia kwa nini maisha tuliyoyaanza ya huku nyuma watu walikuwa yani ni wagumu kweli. Mungu akafunga milango. Mahali alipokuwa anaishi mtu aliyeokoka ni wa kuombea dua. Lakini tukimjua Mungu, unapomtumikia Mungu umewekeza kwenye uzao wako. Ibrahimu alikuwa anatoa, lakini tayari anawekeza kwenye uzao. Anapoombewa na mtumishi wa Mungu, tayari uzao wake unapokea. Lawi akapokea.
Alikuwa bado yuko kwenye viuno vyake. Yaani mtu ambaye yuko bado kwenye tumbo lako, yaani mjukuu wako unamtengenezea njia. Sasa unasema kwamba fulani siwezi. Panda tu. Kesho utakuja kuvuna.
Kabisa.
Dhambi haikai kwa siku moja. Neno halikai kwa siku moja. Huyu uliyemchukia leo, maisha yatazunguka hata miaka 100, atakuja avune mjukuu wako. Kwa hiyo mtu ulipo ukija madhabahuni hapa, kubali kushuka. Mungu akikubariki, wabariki na wengine. Usiwe na roho ambayo ni mbaya. Hiyo roho itakuja iue mpaka kizazi.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu aliamua kuua. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu akiamua kukuinua, inuka. Umenielewa? Roho ya Uza. Wewe unaokoka mpaka unakula na fungu la kumi, sio la kwako. Alafu anasema mbinguni unaenda siku moja, siku moja. Si mna Biblia? Uje nikuonyeshe kitu Mungu anachokiheshimu. Kwa hiyo unazuia kazi ya Mungu isiende. Amen. Nikupe siri moja alafu nimalize sasa. Sawa? Ukikuta Mungu amekubariki sasa kama muumini, sawa? Ukawa unakula na zaka, unakula na malimbuko, unakula na sadaka. Maana yake umezuia kazi ya Mungu isiende kwa huyu. Asije na maombili kuja kumlilia Mungu kwa ajili yenu, sababu umeamua kuishikilia kazi. Na unaweza ukaona ni mtu au ni kiongozi. Hatoi fungu la kumi, anaangalia za wengine wanazozitoa. Hivi leo kuna aliyetoa 10,000, huyu ni nani? Huyu naye anajidai kweli. 10,000 kabisa. Yaani kumbe hataki mtumishi, utakufa mapema wewe. Tena huyo astahili kukaa pale. Unajua kuna watu wanapatwa shida wanakuja kusingizia kanisa. Akiona tu wanahoji hizi zimetoka. Mtu mmoja akasema hivi, sio hadithi, akasema hivi, alikuwa ni mchimbaji, kama mtumishi wa Mungu uniombee, nina duara lakini bado sijaona kama ninaweza, lakini mtumishi, kama Mungu yuko pamoja na wewe uniombee, Mungu akinibariki nitatoa. Akamwombea, akaenda, ni kama alikuwa ameziwekesha pale zahabu. Yaani kufika anapata kazi hapo, anauza milioni 200 na kitu. Anapiga pastor, uko wapi? Ana milioni 20 na kitu huko kwenye mkoba wake, ni fungu la kumi. Haya, leo wakizileta hapa, wewe ambaye hutaki na mtumishi yale, yaani wewe unachukia mpaka viongozi. Wakizileta zikija hapa wewe utafanyaje? Mungu anazuia watu wasibarikiwe sababu aliyesimama madhabahuni ni Uza. Mnajaribu mbarikiwe, Mungu anazuia, make mkileta mnatengeneza vitu. Akachukua shina kitu. Ni za kusikia kwenye majira tu shina kitu. Ili ukizibeba kwenye chakachaka hazibebeki hapo. Ila alitanguliza akasema za kwangu hizi 100 na kitu zinatosha. Wewe muulize mwenzako, yaani wewe hata kopo 10 za maharage, kopo moja unaona yani ni shida kuileta kwa mtumishi. Wewe kula tu make ni Uza. Naona kila mtu sasa, haya ni nafasi ya waimbaji basi. Eti tumesema waimbaji, Neema wataimba wimbo mmoja. Maana huyu ni rafiki yangu bwana. Neema waimbe wimbo mmoja, wageni waimbe mmoja, kitakachofuata pastor ataendelea. Hao watoto simuwaamshe jamani. Mimi nimeshamaliza.